Ajenda ya Big Four, pillar moja ni mambo ya universal health coverage, na hiyo pillar ya universal health coverage tuko na mambo matatu. Kwanza, tuko na wale ambao tunawaita vulnerable, wale watu ambao hawawezi kulipa. Tuko na walemavu, tuko na mayatima na tuko na wazee wa miaka 70 na kwenda mbele. Karibu watu milioni 1.5 wanalipiwa na serikali ya Kenya bima ya afya. The government of Kenya shoulders that responsibility. Tuko na sasa wale wa kiwango hii, mtu ako na mbuzi yake na mwingine anaweza kulipa 6,000. Sisi tunawaambia Wakenya wote ya kwamba it is prudent for you to pay 6,000 shillings a year to secure your families from matters of health bills, kwa sababu utaona ya kwamba utapunguza gharama. Mtu akikuwa mgonjwa aende hospitali, unaambiwa lipa 200,000 ama lipa 600,000. Ukiwa na bima ya afya ya NHIF ya 6,000, hiyo 6,000 itakulipia 600,000. Hata ukifanya hesabu kwa aina gani, geometry, algebra, ufanye kwa Kiswahili, ufanye kwa Kimasai, hakuna vile 6,000 inaweza kuwa 600,000 jameni, except through NHIF. Sisi tutafanya mjadala, we are going to have a conversation between those of us who are employed. Mimi, Rais Lenku na hao wadosi wote wameketi hapa. Hawa watu wanalipa shilingi 1,700 kwa mwezi na mtu anapata mshahara ya 500,000. Si mnaona hii watu wanatunyanyasa? Hii watu wanatakana wawe wanalipa shilingi 10,000, si ndio? Ndio tuweze kusaidia wale wengine ambao wale mayatima na wale walemavu na wale wakongwe, ama ni aje jamani? So we need to begin that conversation so that those who can afford can pay for themselves and support those who are vulnerable.